Itakuja kupiga na story na kuhusiana na hiyo ngoma baadaye, lakini amefika hapa yuko na gitaa vizuri, outfit yake nimeipenda.
Hey.
Kwa kweli watu tunakimbizana upepo unavyoenda.
Hamisi wa vitopu. Ile BSS ifutwe, Hamisi wa vitopu.
Hamisi Hamisi wa vitu twende naye. Hamisi wa vitovu. Ni mpenzi wako wa sasa ndio ambaye anakudesign au ni vipi ndugu yangu?
Unajua bwana pesa, kama mtu unafikia hatua kwamba kuna mtu anakuongoza bila ufanye kitu fulani, mimi nani wa kupinga? Bwana, watu tunabarikiwa, tunatafuta wapenzi wengine. Kama unapata mtu anakwambia vaa hivi, kwa nini upinge?
Oh yeah.
Yeah, siwezi kupinga.
Kwa hiyo yeye ndio akwambia kama hivi ukivaa unapendeza fresh.
Mimi nitavaa, mimi nani wa kupinga jamani?
Kwa hiyo yeye mwenyewe pia amenaliwe yeye.
Hata vingine nachukua ni vya kwake navaa.
Okay.
Ni kauli ngumu sana kuisema mbele za watu, lakini ni kauli ambayo kimsingi kila mmoja ambaye anapita kwenye mitandao anakuwa anatamani kujiuliza vitu kaa hizo.
What?
Ukionekana kwenye mitikasi ya kuvaa vitopu na vitu kaa hizo, kwa sisi wa masela ambao tunakuwa tuko tumeshika simu zetu na kuangalia, tunasema oya, huyu vipi mwanetu huyu? Michezo gani anatuletea au vipi bwana?
Aha.
Ujasiri wa namna hiyo wa kuona mitandaoni na kitopu afu ukapita mtaani ukapiga story na masela zako, unakuwa unaleta ukakasi kidogo. Unajua zile watu wanakuchukulia kwenye engo tofauti kabisa ya vitu ambavyo vinakataliwa na baadhi ya dini zetu za kibongo.
Ndichi.
Wewe unawezaje kufanya hivyo?
Kwanza watu mimi napenda watambue kitu kimoja, kwa sababu kwanza wajue mpenzi wangu sio mpenzi wa kawaida kawaida kama wapenzi wao wao.
Okay. Wako na mapembe.
Hana mapembe, mpenzi wangu mimi ni mzungu.
Ah, okay.
Kwa hiyo unajua tena tamaduni za kizungu Lichi. Mimi nani nimpinge mzungu jamani?
Kwa tamaduni za kizungu ndo wanasema mpenzi wako avae topu.
Watu wanavaa vitopu.
Hata akisema nivae nini mimi nitavaa, sana mimi kumpinga. Lichi, mzungu nampinga mzungu.
Kajua na mapembe.
Huyo mzungu ndo anaendesha maisha yako kwa sasa.
Hata kama yani kivyovyote vile sasa mimi nitakataa vipi? Yeye anasema nikivaa hivi napendeza.
Ya, hapo kwa tajiri anuniwi. Kama yeye kwa hiyo anaweka maokoto kwenye lifestyle yako kwa sasa.
Tajiri anuniwi.
Tajiri anuniwi.
Tajiri, hivi nataka unigaie utofauti wa kudate mwanamke wa kizungu alafu na kudate mwanamke wa Kiswahili.
Utofauti ni mkubwa sana kwa sababu wenzetu wameendelea sana. Unajua mzungu sio kama mbongo, akitaka kuja kuomba hela nauli, mara kupigia simu umeme umeisha, mara nisaidie vocha, mara nichangie kodi.
Okay.
Wazungu kila kitu wanaelewa. Alafu wao mkienda sehemu kama kwenda kula au kwenda kufanya kitu fulani, yeye anatoa na wewe unatoa. Sio ndugu zetu sisi hao wengine utoe wewe tu. Wenzetu kidogo wame advance katika mambo.
Okay.
Roho yangu mimi inauma sana kuona kwamba Hamisi BSS sasa hivi bwana Bwaka ana trend mitandaoni, amevaa top za wanawake. Vile vitopu ambavyo anavaa mabibie ndo kavaa yeye kwa ajili ya kupush mitikasi zake. Nikirejesha kumbukumbu zangu nyuma kidogo na kuja kukumbuka kwamba Hamisi BSS pia bwana Bwaka alitrend hapa nyuma kidogo kwa kuimba muziki wake akiwa anapiga gitaa nini, kina Babu Tale waka appreciate kile kitu ambacho anakifanya.
Ndio, ndio. Oh yeah.
Roho yangu inaniambia Hamisi kama ana muda mwingi sana kwenye game mitikasi alokuja nayo sasa hivi ya kutrend na vitopu na vitu kaa hizo, ndo yale ya watu wa zamani.
Anapotea.
Nafikiri ule utaratibu wa kutrend kwa ngoma yako kupiga piga gitaa ile ulikuwa mzuri kuliko huu wa sasa hivi unaochagua.
Unajua huo ni mtazamo ambao umezungumzia. Mimi nafanya muziki Lichi na tunapambana kila siku kuhangaika kupata kile kidogo ambacho kinaweza kusaidia familia zetu. Kwa hiyo kama kutakuwa na watu au watu wanazungumzia hivyo mtaani, wao ni mtazamo wao, lakini hata leo mimi kupata nafasi kwenye Planet Bongo, nafasi kubwa sana ambayo kwa mtaani wanaitafuta ambao waipate. Kwa hiyo sidhani kama tunaweza tukamtafsiri mtu kutokana na mavazi, ndio ile kwamba unaweza kumtafsiri mtu tu kwa muonekano wake afu mtu akawa yuko hivyo. Kwa hiyo watu kama wanasema hivyo au watu wanadhani hivyo, sawa, kwa sababu sisi pia duniani tunapita. Yaani mimi sitoishi milele na kuna siku nitakufa, na hata siku nikifa pia wale watu watasema. Yaani Lichi leo hata itokee siku kagawa hela, watu wote kawagawa hela, watu bado watasema jamaa ajifanya tajiri, jamaa ajifanya hivi. Kwa hiyo watasema tu. Kwa hiyo watu hawawezi kuacha kusema. Unazungumza mimi kuvaa kitopo tu vipi na waliotoboa pua? Vipi wanaofanya hivi? Kwa hiyo mimi nadhani kama watu wanazungumza mtaani hivyo au kama washikaji zangu wanachukulia hivyo, hayo ni wao na mimi ni mimi.
Kwa hiyo kutoboa pua unafanyisha na kuvaa kitopu.
Kutoboa pua kwani utamaduni wa wanaume kutoboa pua?
Sasa wewe usikutoboa, watu wanatoboa masikio, pua na maisha.
Vipi na kuvaa? Lesa, vipi na kuvaa?
Hamisi, hebu simama pale Kindoki.
Unajua ubaya ni kwamba hebu simama Hamisi kwanza.
Hebu simama Kindoki, Kindoki popote ulipo. Kindoki.
Kwa sababu hii kama upepo wa kitopu kama unaenda na umwe, kwa sababu sio ule wa mpenzi wako ndo alikuchagua. Sasa hivi ndio unakuja na
Kindoki, naomba uniangalizie huyu kijana.
Sasa kwani kuna shida gani?
true story based on kitopu things.
Kuna shida gani?
Kindoki tafadhali.
Unaona hiyo? Unaona hii?
Naomba niangalizie Kindoki, naomba
Kuna shida gani?
Unaona?
umuone, umvute kabisa Tumuone mshika.
Kuna shida gani hivi?
Ehe. Kwa hiyo Hamisi
Ni mavazi kama mavazi mengine jamani.
Hasa mbona imekuwa endelevu?
Kindoki unamuona lakini
Endelevu wapi?
Kindoki unampata vizuri.
Si hivi nacho hiki ulichovalia unako si kitopu?
Ehe. Hebu geuka Hamisi jamani.
Au ni mambo ya entertainment?
Mbona ni kawaida jamani.
Na mama yako akiona hivi, baba akiona, anasema kwamba mwanangu kweli ni kwenye sanaa, kwamba kwenye sanaa sasa ndio iko hivi, yani kuna
Hapo sasa.
Yaani
namna fulani ambayo tunataka tujiachie namna hiyo kwa mtoto wa kiume.
mimi nadhani tukiwa tunawasikiliza wakubwa waliotangulia kipindi wameanza mziki wao, walikuwa wanasema kwamba hata mziki zamani ulikuwa ni uhuni, lakini wao ndo wamefanya sasa hivi mziki umekuwa biashara. Na
Rishi usije ukakata nyuzi bwana. Wewe haijapigwa hapa live.
Onana wabaya.
unajua, kwa hiyo Lesa, tuna mifano hai mingi ambayo ishawahi kutokea katika maisha yetu au maisha ya watu waliotangulia.
Yeah.
Zamani ilikuwa inajulikana kwamba ukiwa msanii unaonekana wewe ni muhuni, ukifanya hivyo wewe ni muhuni, ukifanya hivyo, lakini sasa hivi unaona muziki umekuwa ajira na watu wengine pia wanasaidia watu wengine kupitia huu muziki. Kwa hiyo sidhani kama mtu unaweza kumtafsiri kupitia mavazi, kwa sababu tuna mifano hai mingi ya watu ambao wanavaa tofauti tofauti.
Kabisa.
Hata mimi kidogo nimevaa vizuri. Kuna wengine wanavaa uchi kabisa. Kwa hiyo nadhani watu tu waendelee kusupport muziki mzuri wa Hamisi BSS.
Vijana wengi wanapuyanga kwa sababu ya role model wao. I remember juzi kati nimekutana na mchongo wa bando kupelekwa rumande kwa sababu ya ngoma yake ile wamevaa mavazi unajua ya maafisa wa magereza na vitu kaa hizo.
Askari magereza.
Kwenye posti yake alikuja akasema kwamba wenzetu mbele wanafanikiwa sana kwa sababu pia au vipi bwana wana uhuru wa namna hiyo. Nikagundua kumbe kumbe watu wa Ulaya ndo wamemponza mwanetu, yeye kaingia jela, kwamba Ulaya kwa ubaridi tu unajua kushuti na magereza nini kinyamwezi kabisa.
Ndio. Yeah.
Bwaka unavyosema kuna wana mbele na naona ni utaratibu wao, desturi zao, mila ni zinawa bless kufanya hicho wanachokifanya. Kwa mila zetu sisi wa Afrika, nitajie msanii gani Afrika amewahi kuvaa kitopu?
Sijazungumza kwamba msanii wa nje na Tanzania au Afrika.
Yeah.
Nilichozungumza ni kwamba labda unielewe vizuri Lichi, kwamba tunaona zamani tunahadithiwa kwa waliokuwepo miaka hiyo kwamba muziki ulikuwa unaonekana shughuli ya kiuni au muziki ni shughuli ambayo iko kwenye maadili, lakini tukirudi kwa sasa muziki umekuwa ajira kwa vijana wengi tofauti tofauti, na muziki pia umekuwa unawasaidia watu wengine hata wasiokuwa wanamuziki, si ndio? Kwa hiyo kwenye swala la mavazi sijui limekaje kaje, lakini mimi naamini kwamba kuna watu ambao hata washatoboa pua, washafanya hivi, washafanya hivi, washafanya hivi, kwa sababu sisi ni wasanii, unaelewa? Mimi sidhani kama ningekuwa na muonekano tofauti sijui ingekuwaje. Hata bleach pia naweza nikatoa nikawa mtoto wa kawaida, lakini sidhani itakuwa na tafsiri gani. Kwa hiyo mimi nadhani watu wabidi tu wapate elimu ya hivi vitu zaidi.
Oh yeah. Unaona leo sasa umekuja, tuongelee muziki wako, tunaongelea mavazi yako.
Simuona haya mambo wanatakaga wenyewe.
Yaani kuanzia umefika sisi tunaongelea kuhusiana na mavazi yako, muonekano wako sasa hivi na staili ambayo umeamua kwenda nayo. Unapenda ndio njia ambayo umechagua ikupeleke wewe kimuziki?
Napenda. Mimi naona ni mavazi kama mavazi mengine.
Na hivi ambavyo sisi tuna hizo kwa sababu yani tumefika hapa ndio tunaongelea
Yaani hizo heading zinazoenda hizo. Hamisi na kitopu, Hamisi na nini, atuongelei ngoma tena hapa.
Hamisi mavazi ya kike, Hamisi kafanyaje, Hamisi kafanyaje. Ndio njia ambayo umechagua ikupeleke muziki wako kwa watu ambao wanataka kufahamu au mashabiki wapi ambao wanataka kutengeneza kupitia aina yako ya muziki unaofanya.
Mimi nadhani mara kwanza mimi nilipiga picha nilikuwa tu nimevaa tu kawaida na nikiamini kwamba ni vazi tu la kawaida kama mavazi mengine.
Hamisi, you call this kawaida, mtoto wa kiume. Hii si niko dry nyekundu. Mimi mwenyewe nimeangalia sasa jamani. Ni Hamisi huyu huyu ama ninaongelea nani jamani?
Nachoka, nachoka, nachoka kuelekeza.
Hii ni kawaida. Hebu acha kwanza.
Pesa kawaida hiyo.
Hebu acha kwanza Rich acha kwanza. Hii ni kawaida. Kwenye itabidi sasa hivi tuwe tunafimbwa hapa.
Ameweka na pozi. Ameweka na mapozi.
Hapa sasa hivi toka tunafimbwa hapa.
Nakwambia
Ehe, hivi ni kawaida Hamisi?
Kawaida.
Jamani, hivi ni kawaida? Sijui itabidi tuweke tu watoto tuambie. Labda sisi hatujui jamani. Mtoto wa kiume.
washikaji zetu.
Hamisi, hapana. Kwa kweli mimi binafsi sijapendezwa.
Simama Hamisi. By the way, niliona hizo nguo ulizopiga nazo picha, kumbe ndo alikuwa amevaa yule mzungu eh. Alivua akakupa.
Unajua mimi nawashukuru sana watu ambao wanazungumza, kwa sababu unajua huwezi kukataza watu kuzungumza chochote kuhusu wewe.
Yeah.
Na watu siku zote wameumbwa kuzungumza tu. Hata ufanye nini watu watazungumza tu. Kwa mfano wakati ule mimi niko kwenye mashindano, watu wakasema jamaa sheshe sana huyu, ndio maana yuko hivi. Wengine wakasema jamaa hajui kuimba anasaidiwa tu. Jamaa wengine wakasema hivi. Kwa hiyo mimi nadhani watu wa support vijana, kwa sababu vijana tuko wengi mtaani huko ambao wanatafuta hizi nafasi.
Yeah.
Hata leo Richi, mimi kupata nafasi kwa na wewe, dadangu Lesa kupata nafasi kwa na wewe, ni nafasi kubwa sana ambayo vijana wengi kwa mtaani tunaitafuta. Kwa mpaka tukipata huwa tunashukuru sana Mungu. Kwa hiyo mimi nadhani watu muendelee kutusupport na msikate tamaa, kwa sababu Sisi ni vijana na bado tunajitafuta. Yaani Hamisi leo yuko hapa, lakini huenda kuna watu wengi sana wako nyuma wanamtafuta, wanamwangalia.
Tumalize kwa kuongelea muziki wako sasa, kwa sababu nataka tu finalize kuhusiana na hili swala la vitopu.
Ndio.
Target yako kubwa ilikuwa ni nini katika kupiga zile picha, kuvaa kitopu na kuzipeleka mitandaoni?
Alipoposti. Okay.
Target yako kubwa ilikuwa ni nini hasa? Lengo lako kubwa lilikuwa ni nini?
Kwanza mimi nilipiga picha tu kwa sababu nilikuwa ndaji kupiga picha, lakini designer akasema kwani usipige picha hivi, na sikuwaza kama ingeongelewa vile. Sikuwaza kabisa. Kwa sababu lakini ndo watu sasa wameamua kuzungumza hivyo, watu na watu wengine.
Na zimepiniwa.
Amepini pale Instagram kwamba ni
Amepin pale
Sijapini mimi.
mchakato, yani ni favorite yako.
Hamisi.
Unajua ukipini pale kwenye zile reels au kwenye zile photo grid pale, profile grid pale, ukipini kitu maana yake ni kwamba iko ndo umechagua mtu akija kwenye page yako akione cha
Mimi
Na picha
kwanza.
sijapini.
Yani ndo priority yako.
zote na hizi picha ndizo ambazo ametuma kwenye cover photos zozote anapoenda kwenye interview ndo zinazotumika. Nimeona hapo Five Select alikuwepo hapa, Planet Bongo hii hapa na sehemu nyingine huko.
Sasa watu wanachukua wenyewe muda mwingine. Watu muda mwingine watu wanachukua wenyewe.
Amechukua gitaa bana. Mimi nitalia, mnasikia
Sasa mimi nitafanya
Hamisi, mimi nikiongea tu kwa niaba ya washikaji zangu, kwa niaba ya wanaume wote Tanzania, swala lako la kuvaa kitopu umetufezesha sana.
uchungu. Kwa kweli mwenyewe hajanipendezesha hata kidogo.
Mimi
sasa
Hamisi bwana.
sijapenda wala nini.
Mambo gani sasa hivi?
hao watu huwezi kuzuia watu kuongea jamani.
Top size. Mimi topu.
Hamisi bwana.
Kitopu hapana. Gitaa ile pale baba. Maana kwenye mavazi wewe tu Maana ne.
Lakini sio kesi. This boy got a talent.
Of course.
Ni mbaya sana kwenye kupiga gitaa.
Sasa anatuchanganya, tunashindwa kufocus na talent yake, tuna focus na vitopu.
Umekuwa blessed sana. Naomba tupigie ile tubadilishe kidogo, tutoe mawenge. Tubadilishe kidogo, tutoe mawenge kidogo tafadhali.
Sawa, sawa, sawa.
Yeah, lo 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 lo. Aye. Maji ya shingo mwenzako na tapatapa, mimi naye mpaka kifo, milele siwezi kukwacha. Na siku nikipiga bingo na sisi twamie Tabata, usijeleta mazinzo nikawa teja nkadata. Uo, ni wewe unayefanya nijisikie nipo juu kwenye hii dunia. Nindindi kibaba na kujazia, mwenzangu usinipe kidogo, penzi usije nipimia, kaja nipa robo robo, kama nikikosa tulale bila kula baby. Mimi nawe kila siku mandondo dona la kupima Na wasikurujero mambo ya tatiki wewe, mimi nawe ukweli nakupenda. Oh, jamani, nisikize mimi, wengine waongo kama nyama maini, kama samaki kamongo. Salikumize alini, leo sipaki mkongo.
Anaitwa Bwaka.
Nazama chini kwa ulimi, nimemisi shombo shombo. Hai wewe, kukupata weli kuwa kama ndoto, leo nimetimiza hadisi, usiniache kisa sina maokoto, ndo maisha yangu halisi. Dindindi kibaba na kujazia, mwenzangu usinipe kisogo, na penzi usije nipimia, kaja nipa robo robo, kama nikikosa tulale bila kula baby. Mimi nawe kila siku mandondo dona la kupima Mimi nawe na wasikurushe roho mambo ya tatiki wewe. Mimi nawe ni kweli nakupenda, nisubiri please. Mimi na wewe.
Asante baba, asante.
Wewe remix.
Kama talent tu iko, ila kama vitu vingine ndo vinaharibu huu utaratibu.
Ah, imetosha, imetosha. Tuachane navyo.
Kwa hiyo vitu vingine viache.
Vitu vingine tuachane navyo. Tumwache kama yeye, sisi tudili na talent yake.
Ukifocus siku kwenye game uko vizuri. Shout kwa washikaji zetu wote ambao wanatusikiliza sasa hivi kutoka Dar es Salaam, kutoka Dodoma, unasikiliza sasa hivi na taifa zima, East Africa nzima, na kusikiliza Kenya, Uganda,
Kabisa.
Kabisa.
wanakucheck pia kupitia online au vipi bwana, wana enjoy kile ambacho umekifanya.
Kabisa. Kabisa.
Wewe remix na Hamadai.
Sijui unanielewa vizuri. Hamadai umempata vipi?
Hamadai kwanza ni brother wangu ambaye mimi namshukuru sana. Kwa namna moja ama nyingine ameweza kunisupport hata mwanzo mpaka tunashoot video, tunafanya kila kitu. Kwa hiyo haikuwa rahisi, lakini ilikuwa ndoto yangu pia kufanya kazi na Hamadai.
Oh yeah.
Yeah, ilikuwa ndoto yangu kufanya kazi na Hamadai, lakini namshukuru pia Mwenyezi Mungu mpaka imekamilika, kwa sababu tofauti na hivyo tunafahamu Hamadai ni msanii ambaye anafanya vizuri. Hamadai pia amefanya ngoma nyingi, amefanya mambo makubwa sana kunitangulia. Kwa hiyo namshukuru Hamadai kwa nafasi yake, ameweza kubless mpaka ngoma ikakamilika.
Oh yeah. So wewe ndio ambayo ipo sasa hivi, lolote ambayo unaweza kuniambia kuhusiana na wewe kupata kusikiliza?
Cha kwanza mimi nashukuru kwa sababu kuna nafasi ya Planet Bongo, lakini pia imekuwa interview poa sana. Yaani imekuwa interview poa sana.
Umeenjoy?
Yaani nimeenjoy sana. Yaani leo Lichi na Lesa, leo mmenipangia. Leo mmenipangia. Yaani kama ningekuwa kichwa maji lazima ningejikanyaga. Yaani kama ningekuwa kichwa maji ningejikanyaga. Lakini nashukuru sana, mimi naamini tu katika sehemu ya kusupport vijana, tusupport sana vijana huko mtaani.
Oh yeah.
Na msiache kuendelea kusupport vijana wengine na wengine. Mimi ngoma yangu ya wewe inapatikana na digital platform zote, watu waende tu YouTube pale na mitandao mingine yote ya kijamii wakanifollow Hamisa BSS underscore mimi naitwa Bwaka.
Ndio.
Nawashukuru sana na nawapenda sana.
Nategemea ukitoka hapa utaenda kufuta zile picha kwenye page yako ya Instagram na sitegemei kuziona ukizipost tena.
Ndio. Sababu si watu wengine wana control account yangu, sio mimi.